Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sida. Tuanze na taarifa ya kizaazaa huko Migori ambapo ungempata mumeo au mpenzi wako katika hali ya mahaba na mwingine, ungefanyaje? Wengine huondoka kimya kimya, wengine hata husemekana kuwaandalia chai na kujifanya hamnazo. Lakini kuna wale kama Joyce Kandie kutoka Migori aliyedhibitisha hasira zake kwa njia ya kipekee. Hebu tizama sinema hii.
Shughuli hizi zote za kulibomoa gari la mumewe ni dhihirisho la hasira aliyokuwa nayo Joyce Kandie
6 hours nikisimama tangu saa 1 na akatoka akaenda.
baada ya kubainika kuwa mume wake amekuwa akiishi na mwanamke mwingine nje ya ndoa katika mtaa huu wa Aroso. Hata hivyo, hatua yake ya kulivunja gari lake na kuiharibu magurudumu haikumtoa mumewe nje. Mke huyo anadai kuwa mumewe ambaye anafahamika kuwa meneja katika shirika moja la serikali mjini Migori alihamia kwa mwanamke mwingine na kuyatelekeza majukumu yake ya nyumbani.
Kwa children's, akitoka kwa children's akuji, aniachii pesa. Mtoto kama huyu akunywi maziwa, ndio akunywe maziwa niende kwa jirani. Amenipiga, sisi ni damu. Na mimi nilikuwa naenda juu nimwambie anipatie tu pesa nirudi. Nimwambie kama mimi sio bibi niondoke niende. Anaanza kunipiga huko juu mbona? Ndio ni maana nikavunja gari.
Alilala kwa nyumba huko.
Hajalala tangu Thursday sijamuona na tangu March February alikuwa kuji kwa nyumba.
Sasa leo nilikuwa nafanya kazi hapa. Nashtukia amefika, wakaanza kupigana na huyo bwana yake. Sasa hatukujua ni nini. Wakaanza kupigana, muda si muda bwana akarudi huko ndani.
Wakazi waliovutiwa na sinema hiyo ya asubuhi walitaka kumpiga jamaa huyo. Yadaiwa kuwa jamaa huyo amekuwa akiishi na mwanamke mwingine tangu Novemba mwaka jana. Maafisa wa polisi walifika kuvunja mlango wa nyumba hiyo na kuwatia nguvuni wapenzi hao. Agnes Penda, KTN Leo.